Kuna taarifa nyingi kutokea nchini Tanzania ambazo zimefanya vizuri katika muziki wa reggae na dancehall, na kikubwa ni kwamba kama tulivyokuwa tunazungumza, na nitaendelea kukupa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika wiki hii katika soko la muziki wa reggae na dancehall Tanzania. Tuseme tunafurahi kuona ya kwamba tumepokea kile cheti cha uthibitisho rasmi wa kwamba chama cha muziki wa reggae na dancehall Tanzania Boreda kimesajiliwa. Kwa hiyo leo hii kwenye Caribbean Experience mwanzoni hapa nikaona sio mbaya tuzungumze na Vampire General DABO Mtanzania. Dabo, tupo sote hapa, karibu sana. Kikubwa nataka nifahamu ya kwamba cheti tumepata, ni kipi ambacho kinafuata?
Kwanza kabisa salamu kwa wote, alafu pili, tumepata certificate, tuko registered chini ya Baraza la Sanaa la Taifa kwa mujibu wa kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesajiliwa kama chama rasmi. Kinachofuata ni taratibu za kichama, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tujitambulishe kwenye taasisi nyingine zote zinazohusika na muziki, kwa mfano shirikisho la muziki, tuambatanishe cheti chetu kurudi BASATA, Wizara ya Sanaa pamoja na vyama vingine vyote vya muziki, kwamba tuko tayari kufanya nao kazi sasa kama wanachama, kama wadau wenzetu au miamvuli mienzetu. Lakini pia kinachofuata ni kusajili wanachama ambao watakuwa wanachama hai na rasmi, ambao hao sasa ndani ya wanachama tutaelekea kwenye mchakato wa mkutano mkuu ambao utakuwa ni uchaguzi mkuu ambao wanachama ndo watakuwa wana qualify kugombea uongozi wa chama.
Ndio. Okay. Sasa kikubwa ambacho nataka nifahamu ni kwamba mchakato wa uchaguzi utakuwaje? Maana watu wanasubiri sana kuhusiana na hili.
Yes, yaani nisikilize huo mchakato ulivyo vizuri ili unielewe. Tumesajili chama, kuna viongozi wa mpito ambao ndo sisi. DABO Mtanzania ni mwenyekiti, Laston ni katibu, Kobazani ni mweka hazina, Asia Marun ni afisa uhusiano. Katika ngazi hizo hizo tunaanza kusajili wanachama. Tukisajili wanachama, kwanza tunaanza kujitambulisha kwa taasisi nyingine, nimezitaja zote, nafikiri kama utanukuu vizuri. Tunapeleka certificate yetu BASATA, tunajitambulisha kwa shirikisho la muziki, tunajitambulisha kwa Wizara ya Sanaa, tunajitambulisha kwa vyama vingine vyote vya muziki kama ambavyo vipo, kama TUMA, cha MUDATA, chama cha taarabu, chama cha muziki wa Injili, vyote kwa ujumla tunajitambulisha kama chama kipya ambacho kimesajiliwa na tuko tayari kufanya nao kazi. Hizo ni protocol. Baada ya hapo tunaendelea na usajili wa wanachama. Tutakapokuwa tumesajili wanachama wa kutosha, tutaitisha mkutano mkuu ambao unahusisha uchaguzi mkuu. Sasa wale wanachama ambao ni wanachama hai kikatiba ndo watakaoruhusiwa kugombea.
Na kuna jambo ambalo nimeliona kwenye kile cheti kwa mtu ambaye amepita kwenye akaunti yetu ya MegaFM_TZ Instagram atakuwa amekiona kile cheti. Ukomo wake ni mwakani mwezi kama huu. Hii ikoje ni? Kwa sababu nilikuwa najua kwamba chama kikisajiliwa basi inakuwa ni lifetime.
Aha, chama kikisajiliwa unapaswa kulipa ada kila mwaka ili kusudi upewe kibali kama kile cha kufanya kazi. Kila mwaka unalipa shilingi 50,000 kwa ajili ya kuendelea na operation za chama. Kwa hiyo hiki ni kibali ambacho kinafanya kazi kila mwaka. Kwa hiyo mwaka unapofika unalipa tena, hivyo hivyo mnaendelea.
Okay. Sasa
Lakini namba ya usajili tayari iko pale, kwa hiyo chama kimesajiliwa. Mwaka unaofuata tunaingiza tu namba yetu ya usajili, tuna activate kwa kulipa, tunapewa tena cheti kingine.
Okay, kaskazini wanasubiri hususan Arusha. Utaratibu wa kikanda utakuwaje? Maana wakati tunazungumza awali ulizungumzia pia kuhusiana na hili.
Utaratibu wa chama chetu Boreda, Bongo Reggae and Dancehall Association, au chama cha muziki wa reggae na dancehall Tanzania, unafuata kwa maana ya kwamba tutakuwa na viongozi wa kikanda ambao wao watahusika na usajili wa wanachama wote au wanamuziki wanaohusiana na muziki wote ambao wako kanda hiyo na kanda nyinginezo. Tutakuwa na kanda kadhaa. Tutakuwa na kanda ya kaskazini ya kwanza ambayo inahusisha Arusha, inahusisha Kilimanjaro, inahusisha Manyara mpaka Tanga. Alafu tutakuwa na kanda ya kati ambayo inahusisha Dodoma, Singida, Tabora. Alafu tuna kanda ya ziwa ambayo itahusisha Kigoma, Mwanza, Mara pamoja na Kagera. Alafu tuna kanda ya nyanda za juu kusini, kwa hiyo na kusini pia. Kwa hiyo nafikiri kwa Arusha tutatangaza nani atakuwa ni kiongozi ambaye atakuwa anakusanya wanachama au wapi watapata fomu ili waweze kujaza fomu na kuzirejesha, alafu watapata namna ya malipo nzuri. Then kama wana qualify sasa, wanaona wanaweza kugombea, tutataja tarehe ya uchaguzi na uchaguzi utafanyika wapi, utasimamiwa na Baraza la Sanaa of course. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa open na watapata information zaidi na zaidi. Waendelee kufuata account Ya Boreda Tanzania kwenye Instagram, na kuna utaratibu mwingine ambao unaendelea kuandaliwa of which watapata maelekezo ya kutosha.
Basi shukrani sana Dabo. Na kikubwa ambacho natamani kuuliza, hili swali la nyongeza tu tuhitimishe, maana session ya kwanza ya Big Charlie pamoja na DJ Kitu inabidi ianze. Sasa nataka nifahamu ya kwamba ofisi ziko wapi yani? Maana chama kimesajiliwa cha muziki wa reggae na dance, ofisi ziko wapi? Zitakuwepo ofisi za kanda au mchakato unakuwaje?
Ofisi ni makao makuu. Ofisi itakuwepo Dar es Salaam, Mji Mwema, Kigamboni, Rasta Zone, ndio makao makuu ya Boreda mpaka sasa. Kwa hiyo kwa kanda, kwa maana kwamba kanda hatutakuwa na ofisi, ila tutakuwa na kiongozi wa kikanda. Kwa hiyo address ya kiongozi wa kanda ndio itakayotumika kama ofisi. Kwa mfano nikitolea mfano, labda tuseme Warriors from the East wakiwa viongozi wa kanda ya kaskazini, maana ni kwamba address ya Warriors ndio itakayotumika kwa kanda hiyo.
Hiyo nimeielewa vizuri kabisa. Mimi nisema shukrani sana Dabo Mtanzania Vampire General kwa kuzungumza na sisi kupitia Mega FM Caribbean Experience. Naamini harakati za kuendeleza muziki wa reggae zaidi Tanzania zitaendelea. Kwa hiyo ni massive sana. Jah bless na shukrani sana.
Blessed love, blessed love.
Caribbean Experience. Experience.